Haleluya, Bwana asifiwe. Niruhusu mimi niteremshe barakoa yangu manake kuna dakika nyingi za kuongea. Mawira, hiyo mic iko na lot of treble, tafadhali nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nichukue nafasi hii nishukuru Mungu Mwenyezi kwa ulinzi na kunipa tumaini lisiloaibika. Bwana asifiwe. Ni amri nyingine njema ambayo Bwana ametupa, na tumai ya kwamba dakika 30 ziko mbele zetu na zinatosha, kwa sababu wakati niliitwa niliambiwa nisome mstari, na kusoma mstari hakuna mambo mengi, mstari tu kusoma. Tunabarikiwa na tunaenda nyumbani. Ndugu Wambua, kaa chonjo, ningetaka tukasaidiane ili tupate kutimiza kuulinda. Ni ombi langu kwamba nitaenda kutunza ule wakati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jumapili ambayo iliyopita nilikuwa ninazungumzia mada ambayo inaitwa wito na taaluma, na ningetaka nimalizie leo nikinguza vile nguvu za Bwana zinazoweza kutuelekeza. Kwa wale ambao hamkuwa pamoja nasi, tulikuwa tunasoma katika kitabu ni gani hicho? Ilikuwa ni kitabu cha Yohana na 21, ni ule mlango wa mwisho kabisa katika hicho kitabu cha Yohana, na tukaona wito vile Mungu alivyowaita wanafunzi wake. Tukawa tunajifundisha ya kwamba wakati Yesu Kristo alipaa juu mbinguni, kuna wakati ilibidi arudi nyakati kutia wanafunzi nguvu ili wakapate kuendelea. Na kila Mkristo huwa wakati mwingine huwa anapita mapito kama yale, na ni vizuri kutegemea nguvu za Bwana. Yesu wakati alipokuwa anaondoka, hakuondoka hivi. Na napopitia nikiweka msingi ni kwamba Yesu akawaambia ya kwamba sitawaacha kama yatima, nitawapa nguvu. Na kila kitu kinaitwa nguvu ndio kinatuwezesha kwenda. Unajua miaka ya zamani ya 80 hivi ikianza, nilikuwa bado ni mdogo, lakini nilikuwa ninatamani sana watu wa kuokoka. Maanake nilikuwa ninaona wakiomba, maombi yao hayakuwa ni ya kawaida. Walikuwa wakiingia kwa maombi hayakuwa yanaisha haraka, lakini kwa ile dini yangu maombi yalikuwa yamepangika vizuri. Na nikiwa mdogo wa umri nikawa ninaanza kutamani hizo nguvu zinawafanya wakaombe sana. Bwana asifiwe. Na Yesu wakati alipokuwa anaondoka akawaambia kwamba ninawapa nguvu. Teacher Paul alikuwa anazungumzia juu ya nguvu ambazo tumepewa za kukanyaga nyoka na nge, na hakuna kitu kinatudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu Kristo, kama vile tulivyokuwa tunasoma, tukaona Petro vile aliitwa na akawa wito wake alikuwa na maswali mengi, lakini tunapoenda kwa wakati wako kisoma utapata ya kwamba huduma za hao wapendwa ziliishia kwa nguvu, kwa sababu ulikuwa na ahadi ya kwenda kumalizia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulikuwa ni muhtasari tu, lakini leo ningetaka tuangazie mojawapo ya nguvu za Bwana tutaona zikifanya kazi. Kwa hivyo geuka nami katika kitabu cha Luka wa kwanza. Ndugu Wambua, utaenda kuwa tayari. Luka ni wa kwanza. Luka sura ni ya kwanza. Hiyo ni tafsiri nyingine ya kusema Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza tutaanzia mstari wa 5 kuendelea. Na leo nataka kuzungumzia mambo, kuna maswali. Unajua kidogo Wambua tu. Unajua kuna maombi ambayo tunaweza kuomba yakajibiwa siku moja. Kuna maombi mengine ambayo inachukua kama mwaka. Na kuna maombi ambayo yanachukua miaka. Na kuna maombi ambayo yanachukua vizazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Nataka nizungumzie hiyo. Unajua wakati mwingine kama vile nilikuwa nasema ya kwamba tumetegemea kile ambacho tunajua. Petro tuliona ya kwamba taaluma yake ilikuwa ni kuvua samaki. Na tunahitaji tuelewe ni wapi tunafika, nguvu zetu za akili zetu zinafika na ambapo nguvu za Bwana zinachukulia. Praise be to God. Kwa hivyo Wambua tusomee kuanzia mstari wa 5. Tutatusomea mstari wa 5, maandiko ni marefu yale. I wish utaweza kwenda haraka mpaka 25, lakini nitafanunua tu kiufupi, na najua ya kwamba kile ambacho Bwana alinuia tukasikie tutaenda kukipokea.
Amina. Kitabu ni cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5 tukiteremka. Biblia inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Mstari wa 8, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatoweka na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Wacha tukome hapo kidogo. Bwana asifiwe. Biblia inazungumzia juu ya mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Zakaria, na inasema ya kwamba huyu mtu ama huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Zakaria alikuwa ni kuhani, na maandiko inasema ya kwamba alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa Elizabeti, na ukisoma historia utapata ya kwamba Elizabeti alikuwa ametoka katika familia ya ukuhani wa Harun. Alikuwa ametoka kwa hiyo lineage ya Aaron, because Aaron's family was a Levite family. Bwana asifiwe. Na Biblia imetupatia kwamba walikuwa katika kanisa, lakini pale kiwatangulize nasema ya kwamba hawa watumishi walikuwa ni watu ambao walikuwa wametumika na miaka yao ilikuwa imesonga. Lakini nasema ya kwamba hawa watu ama hii familia haikuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba kama vile ilivyokuwa zamu ya Zekaria, hiyo siku akaingia katika kazi ya ibada. Unajua wakati kumekuwa, nilikuwa najiuliza ni nini kinaendelea. Unajua mwezi wa 8 ni kama tumekaa kuomba. Mwezi wa 8 wote ni kama imekuwa ni maombi ya mfungo. Aya, mwezi wa 10 ndio huyu. Ni wa 8 ama ni wa 9? Somewhere there. Mwezi wa 9, mwezi wa 10 tena tunasikia sauti inatuita kwa maombi. Na nilikuwa najiuliza hii maombi ni ya nini? Lakini nikawa ninafunuliwa ya kwamba wakati tunapoenda kwa maombi hatubadilishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe vizuri. Hao watu, ile Biblia inasema ya kwamba hawa ni watu walikuwa wenye haki. Mhubiri ama pasta wa hiyo kanisa na mke wake walikuwa ni kuhani ambao walikuwa ni wenye haki. Lakini katika miaka yao ya huduma, Biblia inasema ya kwamba Elizabeth, Mungu alikuwa tumbo lake limefungwa, hangeweza kuzaa mtoto. Na ukiteremka pale chini utaelewa ya kwamba kuna aibu ilikuwa inatokea pale. Na Biblia pale walikuwa wamefikisha, ilikuwa inasema ya kwamba siku moja akaingia na alikuwa anatoa uvumba. Na wakati ibada hiyo ilikuwa inaendelea, kuna kitu ambacho si cha kawaida kilifanyika hiyo siku. Praise be to God. Unajua wakati mwingine kwa sababu ya maarifa yetu tunaweza kukosa utembezi wa Mungu. Mungu si lazima atembee Jumapili. Ile siku ambayo unajipanga vizuri na unakuja. Mungu anaweza kuamua kutembea katika siku ambayo hautarajii. Kwa hiyo tunaona ya kwamba huyu mzee, Biblia inasema ya kwamba miaka yake ilikuwa imesonga. Alipokuwa ameingia pale ndani, wale ambao wanaelewa ibada ya siku zile vile ilikuwa inafanya, kuna chumba alikuwa anaingia. Biblia pale ina rekodi, ukisoma kwa muda wako kwa sababu ya wakati, inasema ya kwamba alipoingia ndani na kaanza kuchoma ule uvumba, watu walikuwa wanaomba wakingojea pale nje. Praise be to God. Lakini ikampendeza Mungu ya kwamba siku hiyo ya kwamba ataenda kubadilisha ibada, haikuwa ibada ya kawaida. Praise be to God. Hiyo ndio maana nimesikia pastor akisema ya kwamba ni vizuri tuwe na wakati wa kuwa mbele za Bwana na kuabudu.
Manake wakati unapoabudu roho yako inatayarishwa, yaani inainua kiwango chako cha elimu yako ama ile taaluma yako inakipandisha na inafika unaweza wasiliana na Mungu. Praise be to God. Kwa hiyo Zakaria wakati alipokuwa pale akitoa uvumba vile alikuwa amezoea, Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mungu akatokea na akamwambia kwamba maombi yako yamepokelewa. Praise be to God. Unajua kuna wakati Mungu anaamua kutenda. Unajua hawa ni watu wamengojea muujiza wa mtoto. Kwa wakati wako wewe ukipata time, enda ukasome juu ya watoto wote ambao walizaliwa kimiujiza. Hawakuwa watoto wa kawaida. Walikuwa ni watoto ambao Mungu alikuwa amewatenga kwa ajili ya kazi fulani. Na mmoja wake ni huyu hapa tunapata yule ambaye anasemekana ya kwamba ndiye alikuwa mkuu. Yaani Yohana Mbatizaji, mpaka Yesu anamtolea ushuhuda. Anasema ya kwamba kati ya wale ambao wamezaliwa na mwanamke. Oh, this man was great. Praise be to God. Unajua katika wakati wa sasa watu wametafuta majina. Wanataka kuitwa the mighty man of God. Hawa ni watu. Wacha huyu alishuhudiwa na Yesu. Lakini kuna mtu alilipa gharama. Elizabeth na mkewe Zakaria walikaa katika huduma. Nimekaa wakati nilikuwa nasoma maandiko nikajiuliza, hao walikuwa ni wahuduma, walikuwa ni wachungaji wa hiyo kanisa. Na labda kuna watu walikuwa wanakuja wakiwa na mahitaji ya kupata watoto, lakini wao wenyewe hawakuwa na watoto. Lakini nikasikia Roho akinizungumzia akiniambia, hata kama hawakuwa na watoto, walikuwa wanaombea watu na wanapata watoto. Praise be to God. Wakakaa na miaka yao ikafika. Biblia inasema ya kwamba malaika Gabrieli alipokuja akamwambia kwamba maombi yako yamesikika na ya kwamba Bwana amepanga kwenda kukubariki na mtoto wa kiume na jina lake utamuita Yohana. Praise be to God. Wakati ilifanyika hivyo, unajua ibada ilisonga ikapitisha masaa ya nao. Ukiteremka pale chini utaelewa ya kwamba wale watu walipokuwa nje walishangaa ni kitu gani. Labda walikuwa na utaratibu fulani ya kwamba kuhani akiingia akachome uvumba anafaa kuchukua dakika zinatoshana hivi. Lakini hiyo siku kuna kitu kilifanyika pale ndani, na Bwana akatusaidia. Ni vizuri kuombewa, lakini ni vizuri zaidi kama wewe mwenyewe umejiunganisha na Mungu. Praise be to God. Huyu mzee wakati alipokuwa pale, Biblia inasema ya kwamba akamwambia kwamba utaenda kubarikiwa. Akajibu malaika akamwambia kwamba na je, hii itafanyika aje? Kwa sababu mimi na mke wangu Elizabeth miaka yetu imesonga sana. Akamwambia mimi naitwa malaika Gabriel. Ukisoma pale chini, hivyo ndio maneno alitumia. Na mimi huwa ninatumika katika uwepo wa Bwana. Praise be to God. Unajua kuna wakati Mungu akiamua ya kwamba ni lazima afanye, ni lazima afanye. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa anazungumza na huyu malaika, akamwambia kwamba kwa sababu wewe hautaamini, nitakupiga na ububu, hautawahi kuongea mpaka mambo haya yatimie. Praise be to God. Kuna mambo mawili matatu tunafaa kuwa tuangalifu nayo. Kile ambacho unasikia, Teacher Paul in the morning alikuwa anafundisha juu ya wale watu ambao unakaa nao. Kuna hali ambazo zimekaa kwa sababu tumehusiana na watu ambao hawaoni vitu vikibadilika na utafanana nao. Kile kitu ambacho you feed your mind with. Kwa hivyo kile kitu ambacho unasikia ni lazima kikaunderate na the word of God in your life. Mtu akisema ya kwamba huwezi, unahitaji uwe na neno la kuambia kwamba ninaweza mambo yote katika yeye ambaye aniwezeshaye. Malaika wa Mungu akamtokea Maria akamwambia kwamba utaenda kubeba mimba, na akawa naye pia na maswali, na akaambiwa ya kwamba chochote kile ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu kinawezekana kwa Mungu. Praise be to God. Huyu mzee akaambiwa kutoka sasa hakuna kuongea. Unajua kuna vitu Mungu akitenda katika maisha yetu itabidi akufunge midomo yetu.
Why? Nikawa najiuliza ni kwa nini? Kwa nini malaika akaamua ya kwamba atampiga huyu mzee na ububu? Hakika wakati alimaliza ibada hakukuwa kuongea, alikuwa anafanya ishara tu. Na akaambia watu waende nyumbani. Sijui siku hiyo alisema aje Neema. Wakaenda. Pasta wao alikuwa ni bubu, hawezi kuongea. Lakini kitu kimoja nikawa ninapata ni kwamba yale maneno na mazungumzo yalikuwa anazungumza yalikuwa yanaonyesha hakuna imani. Na angeendelea na kuongea na malaika, labda ule muujiza ungeafya mimba. Na Mungu akamwambia kwamba nyamaza mpaka mambo haya yatakapotekelezwa. Praise be to God. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu ameweka katika maisha yetu. Unaweza kuwa unajiuliza ya kwamba hili ni jambo nimeliombea mwaka ukapita na ukaishi. Yaani uelewi ni mara ngapi umekuja katika altar ukiombewa, lakini mambo inaonekana ni kama ya kwamba itabadilika. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati zinazofaa kwa kila jambo. Kuna mambo ambayo inaweza kuombewa dakika kidogo inabadilika, kuna mambo ambayo inachukua muda. Huyu alikuwa ni mtumishi, na Biblia inapeana ushuhuda, inasema ya kwamba Elizabeth na mumewe Zakaria walikuwa ni watu wenye haki. Na kwa nini Mungu akaamua ya kwamba acheleweshe muujiza wao? Praise be to God. Na nikapata ya kwamba hilo jambo halitabadilika katika maisha yetu. Tulikuwa tunazungumzia juu ya familia. Hii wiki itakuwa ni wiki ya kuombea familia zetu. Unaweza kuwa na shida wewe, familia yangu ninaombea iko na nini? Itahitaji Mungu akufunue macho uone hiyo haki. Praise be to God. Yaani Zakaria akapigwa na ububu. Na maandiko inasema ya kwamba alipotoka pale, wale watu wengine waliweza kutambua ya kwamba kuna maono alikuwa anaona. Praise be to God. Mungu akatusaidia ili ya kwamba mambo haya yakapata kufunuliwa kwetu. Kuna vitu Bwana ametupaka. Dada, umekaa kuuliza ya kwamba marafiki wangu wote walikuja, wale ambao tulikuwa ni rika moja wakaolewa na wakaenda. Lakini unahitaji uelewe, kama vile Yesu alivyopakwa mafuta, wewe umepakwa mafuta ili ukamalize mwendo vizuri.
Oh yes. Oh yes.
Your marriage, your wedding is not going to be an ordinary one.
Like yeah.
Hey, you see some of these things which call for a lot of waiting hazikuangi vitu vya kawaida.
Yes.
Lakini shida ni kwamba sisi tumekuwa wa kuongea vitu ambavyo hatuelewi. Bwana anaposema ya kwamba amekuandalia muujiza, unasema itawezekanaje? Na inaonekana ninaelekea miaka 50. Praise be to God. Vitu ambavyo vinafanyika mpaka unanyamaza. Zakaria mambo ikafanyika, mke wake inasemekana ya kwamba wakati alitunga mimba kwa miezi 5 alikuwa amejificha. Hey, Bwana tusaidie. Kuna vitu ambavyo vinabeba maisha yetu. Hawa watu nimekaa nikajiuliza, na Mungu kweli wewe ni wa ajabu. Hawa watu walikuwa ni wahuduma, na wako wahuduma wachanga kama mimi. Walikuwa ni watu miaka yao, ukisikia Biblia ikisema ya kwamba miaka yao ilikuwa imesonga, katika utaalamu wa kimatibabu itakwambia kwamba huyu mwanamke ni lazima alikuwa amepita 60 huko akipanga. Huo ndio wakati mwanamke kibiolojia hawezi pata mtoto, lakini kwa sababu ya kukaa kuwa wana tabia kwenda kumngojea Bwana, walijua uaminifu wa Bwana. Praise be to God. Kwa hiyo labda umekaa umengojea, umeona wengine wamekuja ni kama wamebarikiwa, ikiwa unaweza kusema hivyo. Labda umekaa pale na ugonjwa, unasema ya kwamba fulani yeye muujiza wake ulikuja. Wacha nikuambie, Biblia inasema ya kwamba Matendo ya Mitume inasema ya kwamba na jinsi ya vile Matendo ya Mitume 10:13 inasema, and how God anointed the Jesus of Nazareth. Inasema ya kwamba Yesu alikuwa na upako wa kwenda kila mahali akitenda wema. It is my prayer. Pale chini inazungumza juu ya mambo mengi, inazungumza juu ya huduma ya Yohana Mbatizaji.
Mchungaji ametaja juu ya familia na huduma ya Yohana Mbatizaji inalinganishwa na ya Elijah. Inasema ya kwamba na huyo mtu ataweza kuleta watu wengi wa Israeli wakamrudie Mungu, na ataweza kwenda kuwaridhiana wazazi pamoja na watoto. Kama kuna huduma moja mbali na uzito ni maisha ya watoto na wazazi, nyakati ambazo tunazoishi, hey, ni nyakati ambazo ni lazima tukae katika mahali pasiri kuitia Bwana.
Oh yes.
Maana tumeona ya kwamba watoto wanakuwa vizuri, wakianza kuwa ni teenagers, unaambiwa vitu alifanya hata unashtuka kama ni wako. Yaani unamwambia hii, anakuwa sasa yeye ndiye anajua kila kitu. Lakini katika huduma, katika package ya Yohana Mbatizaji, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na huduma. Anasema ya kwamba siku zile nitaenda kuwaridhiana watoto na wazazi wao. Praise be to God.
Amen.
But haikuwa wakati uliokuwa rahisi. Labda umekuwa pale umengojea. Nasikia kwamba ni kama nazungumzia mtu ambaye ako tayari kwenda kukata tamaa. Umesema ya kwamba wandugu wanaonekana ni kama watujali, ni kama ya kwamba siku hizi nimengojea mchumba na naona ya kwamba ni afadhali nijisaidie. Wacha nikuambie kwamba mimba ambayo umebeba sio mimba ambayo ilibebwa na wale wengine. Kile kitu ambacho kiko ndani yako Bwana akakufunulia.
Not ordinary.
It is not an ordinary thing because God has anointed you, just as He anointed this man.
Oh yes.
They carried all the reproaches. They were the ministers of the gospel. Wakati walipokuwa wanasema ya kwamba Mungu anapeana watoto, wao wenyewe walikuwa wanakaa ni kama hiyo injili si yao, lakini Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Unajua wanyama tofauti wana wakati fulani wa kubeba mimba. Ndovu akidunga mimba na sungura adunge mimba wakati mmoja.
Ndovu
Hawa wanyama kitambo ndovu ajifungue, panya atakuwa ameenda raundi kadhaa.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Bwana akatusaidia. Siku hiyo ibada ikabadilika. Mzee mhuduma akatoka pale hawezi kuongea. Sijui siku hiyo aliwahudumiaje watu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kwamba wakati ule ataenda kufikisha mwisho fedha yake. Acha hakika Biblia inasema ya kwamba na huo wakati Mungu, Biblia inasema ya kwamba alienda kuwapatia wimbo. Bwana akakukumbuke kabla hujakata tamaa ya kwamba akakupea wimbo. Praise be to God. Maana umemngojea katika haki. Dada, kabla hujachukua hujaanza kulipiwa nyumba na huyo mtu ambaye si mume wako, karudi hapa ndani na umwitie Mungu. Maana wakati alituita, kama vile Petro alikuwa anauliza, Bwana, itatufaidi nini kukufuata? Walikuwa na ahadi ya power.
Oh yes.
The power which was making the difference. Wakati kanisa linapoteza hii power, inakuwa kama kundi lingine tu, kama ile ya football club. Lakini wakati kanisa linajua siri ya kwenda kukaa kuabudu Bwana kama Zekaria, na kila saa kuwa tunatoa dhabihu na kumwambia Bwana, inaonekana ya kwamba miaka imesonga, lakini tunaendelea na kushikilia uaminifu wako.
Oh yes. Oh yes.
God must show up.
Yes.
Praise be to God.
You come down and
The miracle you are carrying is not the miracle I'm carrying.
yes.
Labda yangu ilikuwa ni ya miezi 12. Labda yako Bwana amekupanga uende miaka 5. Wacha nikuambie, Bwana akisalia kuja, tutaona miujiza. Labda unasema ya kwamba umebarikiwa na nyumba. Hiyo sio nyumba. Kuna nyumba Bwana ambazo anaachilia, na zitakapofika yako itakaa kama ni museum.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Oh.
Hey.
We need to understand the race we've been called for. Shida ni kwamba tumekaa na tumekaa tukiangalia watu. Labda siku hizo, dakika zangu ni 5. Zekaria alikuwa anaangalia labda wale wa Paulo, mtu ambaye ameona neema ya Bwana ikifanya kazi. Maandiko inasema ya kwamba siongei hivyo kwa sababu nina haki, maana mimi nimejifundisha kukaa kuwa nimetosheka,
Yes. We don't without.
nikiwa na kiwa sina.
Yes.
Hakuwa anahitaji sadaka. Paulo hakuwa na injili ya panda sadaka.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Lakini anapomalizia anasema ya kwamba nataka nijue zile nguvu. Baada ya kuona hata wakifufua watu, Paulo hakuwa amefahamu zile nguvu, na ninajua ya kwamba hizi nguvu ndio zilikuwa zimebeba Zekaria. Akangojea, hey, akazeeka. Mzee mwingine akatuambia kwamba wapendwa, tukiomba na Mungu akose kufanya tutafanya nini? Akasema ya kwamba tutarudi tuombe tena, na akikosa kutenda tutarudi tena tuombe.
Yes.
Amina.
Amen.
Oh.
Yes.
We have no room for giving up.
Yes.
Yes.
Leo ninapomalizia nahitaji uelewe ya kwamba unaweza kuwa umepewa assignment ambayo itakuchukua maisha yako, na kuna mwingine anachomokea hapa siku chache anamaliza yake. Shikilia laini yako, maana Bwana amekutia ndani.
Yes.
Usikate tamaa, usipige chenga, maana Bwana ni mwaminifu. Ache ambayo ameweka ndani yako.
Yes.
Jesus.
Amina.
Unaweza kuwa pia uko katika hii hali ya kuwa ya kwamba umekosa watoto katika ndoa. Maandiko yanasema ya kwamba watoto ni vipawa kutoka kwa Bwana. And who knows, labda yule mtoto ambaye unaleta, yule ambaye umehusisha watu kukuombea, atakuwa ni rais wa nchi, atakuwa ni mfalme wa nchi, kwa sababu hapatikani rais.
Hallelujah.
Hey, wanangojewa katika fedhea, kutoa dhabihu nyingi.
Yes. Yes.
Wakati mwingi unashindwa kuelewa. Biblia inaniambia kwamba Hana wakati alipokuwa anaombea mtoto Samueli, alifika mahali hata angeweza kusikika, mpaka kuhani wake alikuwa anamsemambia kwamba huyu mama ni mlevi. Unajua, tutahitaji tufike mahali ya kwamba tumenyamaza kama vile malaika alimfanya, akamchapa akamwambia kwamba ili likitendeka wewe hautaongea. Hey, lakini tumekuwa watu wa kutaka kuhusisha watu wengine na tuelewi zile mbio ambazo wamekimbia ni za 1200 ama ni za mita mia ngapi. Bwana akatusaidia tukapate kukumbatia zile nguvu. Haijalishi kama rafiki yako ambaye umekaa nayo. Siku moja wakati Reverend alikuja hapa, nilikuwa chairman wa youth, so saa nyingine angepita hapa akasema na mandugu wengine hapa wamefikia wakati wa kuoa, ananipiga hivi. Nikashindwa sasa mimi nitafanya nini? Nimejaribu kufanya mahesabu, mimi ninaweza kuchukua mtu nikamleta kwa nyumba, lakini sikuelewa ya kwamba ilikuwa ni neno la unabii, ilikuwa inanisukuma niingie pale.
Yes.
Praise be to God. Haijalishi ya kwamba kuna wengine wametangulia, lakini waambie mwenye kulipa ni mmoja. Labda mbio zako zimekuwa ni za 4x4, lakini kuna mtu mwingine amepewa ile marathon. We need to stay in that place where Zachariah was staying. Akakaa katika kilio, akija naombea watu wanabarikiwa na watoto, lakini yeye alikuwa na fedhea, alikuwa na aibu ya kuulizwa na watu, ni yule pasta ambaye ana watoto na anaombea watu wanapata watoto. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati malaika alileta ripoti ya kusema ya kwamba Bwana atakupa wimbo. Hallelujah.
Utaimba. Oh, hallelujah.
We need a song.
Yes.
I'm telling you, if you don't learn this secret, utaacha kwa njia. Utakuwa unashindwa ni kwa nini watu wao wanaombea nini? Hata wana shida za zote wakipanga fasting. Tunahitaji tuingie kwa kina, tujue mapenzi ya Bwana ni nini.
Yes.
Miaka yote ya huyu mzee na mkewe hawakuacha. Biblia inasema ya kwamba kazi yao ilikuwa ni kwenda katika madhabahu na kwenda kumtolea Bwana dhabihu. Siku ikafika, malaika Gabrieli akasema, mimi usinione hivi hivi, mimi usimama mbele ya uwepo wa Bwana.
Bwana tusaidie ya kwamba tuwe tuko tuned kiasi ya kwamba wakati malaika wa Mungu atagonga gonga hivi, oh, we will be ready to move.
Amen.
Praise be to God. Ikiwa utaendelea na kutumia taaluma yako, mawazo yako,
Yes.
mwajiri kompyuta kama vile pasta wanasema itakuwa imezoea payslip yako. Kwa nini unatumia hiyo? Bwana tusaidie. Utaomba na wadada, utaomba na wapendwa, wale ambao unaitanga prayer partners, wachomoke waende na wakuache, na ujawe na hasira, uanze kusema wandugu wa pale Eastleigh, he, hawakwangi na kujaliana. Ni kwa sababu wewe umekuja kutafuta wandugu, lakini hukuja kupatana na Mungu Mwenyezi. Unajua kuna wakati wokovu ama uhusiano wa Mungu unakuwa ni personal. Paulo anasema ya kwamba wakati wa kanisa la Filipi waliposhughulikia mahitaji yake, anasema ya kwamba at my God, hakuwa ni Mungu wao, alikuwa ni Mungu wake binafsi.
Amina.
Pray.
We need to come to that level.
Yes.
Ya kwamba kusema Mungu wangu, yaani hiyo ina maana ya kwamba sihitaji imani yako. Ninataka nitumie imani yangu peke yangu. Nikuambia kwamba usiamini, lakini Mungu wangu, imani iliyo ndani yangu ninamjua kibinafsi.
Hallelujah.
Akasema ya kwamba Mungu wangu, hapo anawaambia kwamba mkaombe.
Hey.
Alikuwa anawaambia yeye anafahamu Mungu wake na ataenda kutimiza.
Yes. Yes.
Amina.
Praise God.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Great miracles have a price to pay.
Sure.
Ah, wonderful.
Maisha ya mzee anasimama kama kuhani.
Wonderful.
Oh, shamba.
Praise God.
Oh, the disgrace. Aibu yote. Ninaona kuna watu wengi walimwangalia wakakosa kuamini mahubiri yake. Wakasema huyu sasa anatuambia nini, na hata huyu Mungu wake si kwanza mpe mtoto. Lakini hawako wanaelewa ya kwamba yeye mbio zake hazikuwa ni za masafa mafupi, zilikuwa ni mbio za masafa marefu. Praise be to God.
Amen.
And God is not a man. Baada ya wakati ule, oh, the ministry of John the Baptist. Nikimalizia, Biblia inasema ya kwamba mlikuja kuona nini? Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji hakuwa anafanya mikutano yake kule mijini, lakini alikuwa anafanya mikutano yake kule jangwani, lakini watu walikuwa wanamfuata.
Wanakuja. Yes.
Hey, na akawauliza, mlikuja huku kufanya nini? Mlikuja kuona mtu ambaye amevalishwa manguo ya kifahari, lakini kuna kitu kilikuwa ndani ya huyu mtu ambacho hakingepatikana kwa wahubiri wa huku Nairobi ambao walikuwa wanaendesha magari ya kifahari,
Oh, praise. Command you change.
but they had to go all the way to the desert. Praise be to God. Bwana akatupe hiyo na akampatia. Sijui ibada ni ya nani, inaweza kuwa ni ibada ya mtu mmoja ambaye anazungumzia, na natumai ya kwamba Bwana atakuwezesha ya kwamba ukakumbatia hilo neno na ukatembea ukaelewa safari yako unaenda kwa masafa gani. Maana ukiangalia wengine wewe utakosa njia, ukizingatia maisha ya wengine wewe utapinda. Praise be to God.
Amina.
It is my prayer that you're going to keep to the closet. Year after year, hii si kazi rahisi. Hii ya kuwa kila wakati mtu anapatikana pale na akililia Mungu. Hatutakaa kukata tamaa kwa watoto wetu, hata kama wamefanya nini, tutakaa hapa, tutakaa hapa mpaka mbingu iseme kitu. Because there is a promise. Na hii ahadi si mwanadamu alitoa, ambaye alisema ya kwamba ataenda kubariki uzao wa wana wetu. Wanaweza kuwa wameenda, wanaweza kuwa wameingia katika mihadarati, lakini vile Zakaria alikaa, Shendeba, tutakaa pale tuite fasting na tuongeze na ingine, maana ni lazima kupatikana jibu.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Praise God.
Vile hujaelewa ya kwamba Bwana amekupitisha Hakuna mtu mwingine ametiwa mafuta.
Yes.
Hakuna mtu mwingine ametiwa mafuta katika hiyo familia. Ikapita kwa hali ngumu ambazo imepita, lakini ni wewe Bwana amekutia mafuta.
Amina.
Shamba robe.
Praise God.
And you must win the race.
Yes.
We cannot afford to lose, even if we are going to spend our entire life like Zechariah.
Hey.
Lakini tutakaa tukililia Mungu, tukimwambia Bwana uzao wetu, tukimwambia
Hallelujah.
Yes.
Amen. Amen.
something must happen.
Yes.
Something must happen as we remain in the closet of the Lord.
Yes.
Amen.
Hey.
Hapo.
Shetani ajue ya kwamba hatuondoki hivi karibuni.
Amen.
Tutakaa pale.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Oh.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana tusaidie.
Yes.
Nimengojea Bwana kazi ipatikane.
Mm.
Lakini pata hii siri ya huyu mzee Munduma alikaa miaka yake yote akiitwa majina yote ya kwamba yule ni mzee tasa, na wakati mambo iliharibika akaitwa pia na bubu.
Mm.
Lakini baada ya kinywa chake kufunguliwa, kilijaa na wimbo mpya,
Amina. Taimba.
kilijaa wimbo ambao kila mtu alikuwa anataka kusikiza. Unajua waimbaji wanaachilia kile kinaitwa hit. Hey, wimbo ambao umegonga vizuri katika hiyo nchi yote, kila mtu alikuwa anataka kusikia wimbo wa Zakaria.
Hallelujah. Amen.
Hey.
Mm. Hallelujah.
We thank God.
Mm.
Prepare as we launch deeper into the waters.
Yes. Amen.
Our victory is guaranteed.
Yes.
Kama kuna ripoti nyingine imekuja, hiyo ni ya kuzimu. Na ni lazima tukatalie pale, hatuna haraka.
Hey.
Kama walitangulia wazee wakazeeka wakiwa pale, hata sisi hapo hapo.
Yes. Tutangoja. Tutangoja.
Jesus.
Na tutaimba wimbo. Hey.
Mpaka Bwana atupe wimbo.
Hallelujah.
Hatujui ni mimba ya nini tumebeba, lakini kile tunafahamu ni kwamba kuna kitu kikuu sheleba, kuna kitu ni lazima kizaliwe.
Yes. Mm. Hallelujah. Praise God.
Kuna kitu ambacho shetani amepiga hiyo miaka yote. Ndoa yako imepigwa na utaelewa wewe.
Oh God. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Because what we are carrying is not a simple thing.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Yohana alipokuja alikuwa ni suluhisho kwa dunia yote. Lakini kwetu kulingana na ufahamu wetu na kuelewa kwetu, tumefaa kuelewa ya kwamba tunataka tumalize. Hallelujah.
Amen.
Bwana tusaidie hata tunapoingia katika hii wiki.
Mm.
Nilisema hapa nikasema ya kwamba kama kuna wakati familia imekuwa na wakati mgumu ni wakati wa corona.
Mm.
Corona haikuwa ni corona, kuna pepo iko nyuma yake. Na mmoja wake lengo lake ni kupiga familia.
Hey. Mm.
Wakati familia imegongwa, kanisa limekosa nguvu.
Oh yes.
The devil knows it. Wakati watoto wamegongwa, vile wasichana wengi walitunga mimba wakati ule, imekuwa ni fedheha kwa wazazi. Anajiuliza, na mimi huyu Mungu nimemtumikia, itawezekanaje ya kwamba binti wangu, hallelujah.
Mm.
But I hear a report.
Mm.
We need to sit in the closet.
Yes. Yes.
God is faithful.
God is faithful.
Amen.
Kasema ya kwamba wacha wanadamu wote wawe wangu, lakini yeye, lakini yeye, lakini yeye.
King. Yes. Yes. Yes.
Can we be upstanding? Our time is gone.
Thank you.
Shamba Lord. Sijui ni nani wewe ambaye alikuwa anataka kukata tamaa. Yaani wewe umengojea Mungu katika utakatifu, wewe sio mtu wa kuchukuliwa barabarani. Wewe una heshima zako. But it's only that you have not understood. Your race is not like the end other persons. Bwana amekupaka wewe ili ukapata kumaliza mbio refu, maana mimba ambayo umetunga ni mimba ya kitu kikubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Shamba.
Hallelujah.
Reverend, kuja umalizie hii ibada.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Pendo, usife moyo. Umekaa kwa maombi kwa muda na hakuna kitu kimetendeka. Ndumu hapo. Ngoja hapo. Wakati wako unakuja Na mume wake. Watoto waliozaliwa katika miaka iliyosonga wote walikuwa wakuu. Ana alimzaa Samueli, nabii wa kwanza wa Israeli na hakimu wa kwanza, the first judge. Ngojea kile kinakwenda kutendeka kwa ile miaka Mungu ameamua. Usibanduke, siwe na haraka ya kuashiria imani yako. Kaa hapo mpaka Kristo ajidhihirishe. Kaa hapo hata ukichekwa na watu, Mungu atajitukuza ndani yako. Kaa pale pale mpaka uone utukufu wa Mungu. Mungu hachelewi wala haji kwa haraka, anakuja wakati wake unaofaa. Glory to Jesus. Weka mikono yako miwili juu, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, sitalalamika kwa kungoja, bado nitakaa kungoja kwa imani mpaka lango lifunguke, lango langu lifunguke. Nitangoja kwa subira mpaka lango la mafanikio lifunguke, lango langu la baraka lifunguke. Oh, nitangoja kwa subira mpaka nione mbingu yangu imefunguka kwangu. Sitahangaika wala sitarudi nyuma, sitayumbayumba kamwe, sitakuwa na shaka. Niliyomwamini ni Mungu mkuu anayeweza mambo yote, aliyemfufua Lazaro akiwa amelala siku nne kaburini. Huyo ndio Mungu wetu siku ya leo, aliyefungua macho ya kipofu ya Bartimayo mwana wa Timayo. Yeye yuko nasi siku ya leo kufungua kila upofu ili tupate kuenenda katika mwangaza wa Roho Mtakatifu na kupokea baraka zetu wakati wetu. Yeye atafufua kile ambacho kimeoza. Yeye atafufua miradi iliyochelewa. Yeye atafufua maisha yako katika njia ya kimiujiza. Bwana anaweza, Bwana anaweza, Bwana anaweza, maana yeye ni Bwana. Usife moyo mpendwa, tazama mbinguni mahali msaada wako unatoka. Mtazame Kristo asiye na ubaguzi, asiye na upendeleo. Yeye ni uweza katika maisha yako. Fungua kinywa chako na umwambie, niko hapa Bwana, nikumbuke. Mwambie Bwana wa kumbukumbu, nikumbuke na mimi, nikumbuke na mimi. Wewe uliyekumbuka Elikana na mke wake Ana ukawajalia mtoto Samueli, nami nikumbuke. Wewe uliyekumbuka Elisabethi na Zakaria, Mungu wa kumbukumbu nikumbuke. Oh, mwambie Bwana akukumbuke. Mwambie Bwana akukumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke. Mwambie niko hapo nikumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke. Nikumbuke na jamii yangu, nikumbuke na maisha yangu, nikumbuke na biashara yangu, nikumbuke na hali niliyo ndani yangu. Bwana uliyekumbuka, wewe uliyekumbuka, wewe uliyekumbuka. Jina la Bwana libarikiwe.